Same mkoani Kilimanjaro inakusudia kuanzisha kilimo cha korosho kama moja ya mazao ya kibiashara ambayo yanastahimili ukame na ambao umetamalaki katika maeneo ya wilaya hii.
Kwenye taasisi za serikali. Kama shule katika kijiji kimejaa miti, automatic
Wilaya ya Same imegawanyika katika nyanda mbili, mojawapo ikiwa ni yenye watu wanaoishi kwenye ukanda wa safu za milima ya Pare na nyingine kwenye ukanda wa tambarare. Changamoto kubwa katika wilaya hii ni upepo na ukame unaotokana na uhaba wa mvua na ambao wataalamu wanasema unasababishwa na ukosefu wa miti katika maeneo mengi. Katikati ya changamoto hiyo, wilaya ya Same inazindua kampeni ya kuotesha miti na safari hii ikielekeza wakala wa misitu nchini TFS kugawa miti ya mikorosho bure kwa wananchi ili kuanzisha kilimo cha zao hilo jipya la korosho, na wakati huo huo likitumika kama moja ya miti ya kuhifadhi mazingira.
huku kwetu maembe yanastawi, huku kwetu mapera yanastawi. Sasa ni miti ambayo tunaona tutumie nguvu kubwa kuipanda. Lakini aina ya pili ya miti ambayo tunategemea kuipanda ni miti ya mikorosho. Nimeomba ndugu zetu wa TFS, lakini pia nimeomba bodi ya korosho wakae pamoja, watengeneze mkakati, kwa sababu bodi ya korosho inahamasisha na inagawa mbegu. TFS wanapanda miche nchi nzima. Kwenye wilaya yetu wanahamasisha kupanda miti 1,500,000. Sasa kama bodi ya korosho itaipelekea TFS kupata miti hiyo 1,500,000, lakini iwe mikorosho.
Mhifadhi wa misitu wa TFS Edward Shilogile anaeleza mikakati ya kukabiliana na ukame wa mara kwa mara katika eneo la Same.
Kila kaya katika kaya 700 zilizoko wilaya ya Same, kwamba kila kaya itapanda miti 5, lakini pia kila mtoto wetu wa shule angalau aweze kupanda mti mmoja au miwili na kuweza kuitunza. Kituo cha kilimo ambacho kinashughulika pia na utafiti cha Naliendele katika mkoa wa Mtwara ndio wanafanya hiyo shughuli ya kuzalisha mbegu bora za korosho. Sasa kwa sababu sisi ni taasisi zote za serikali, tutaangalia namna ya kuwasiliana na wenzetu wa Naliendele ili tuweze kukidhi hili ombi la mkuu wa wilaya.
Nao baadhi ya wananchi wanaeleza hatua hii ni mwafaka, kwani wamekuwa wakikabiliwa na uhaba wa maji, jambo ambalo limekuwa likiathiri ustawi wao.
Sana sana changamoto ni Same lina ukame wa maji, lakini mara nyingi tumejitahidi kwa mabomba ya kawaida ya kumwagilia sisi wenyewe kuchota kwa ndoo kwa ajili ya kumwagilia miti ili tupate angalau hata vivuli, hata kukaa kwenye shughuli za vikundi vya maendeleo ya kina mama, mikutano kwa ajili ya kupata vivuli. Kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wamama wengi waga wanaenda kuchota maji usiku, wababa wamelala wakitegemea mama watawaletea maji. Kwa hiyo kuta wamama wanabakwa, watoto wanapata hasa za kubakwa kama hivyo.
Chini ya kampeni hii, aina tofauti tofauti za miti inayofikia milioni 1.5 itaoteshwa mwaka huu. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Same.